KUBATA imejengwa katika misingi kuu sita. Misingi ya KUBATA ni kampuni hii imejengwa katika misingi kuu sita ambayo ni muhimu kila mwanachama wake kuizingatia na kuitekeleza wakati wote awapo ndani na nje ya kampuni hii ya KUBATA. Misingi hii ni wa kwanza ni haki na usawa, ubunifu, uthubutu, bidii, umoja na huduma bora. Kampuni ya KUBATA ina huduma zifuatazo. Huduma kuu za KUBATA ni kilimo, ufugaji, viwanda, masoko, mikopo ya kilimo, SACCOS na bima ya afya. Bima ya afya yote hii unapokuwa ofisini unafafanuliwa kwa namna mbalimbali, namna unaweza kupata bima ya afya. Lakini pia kilimo hiki unapofika ofisini unaelimishwa zaidi namna ya kuwa mkulima katika kampuni ya KUBATA. Lakini kwa leo utafahamu tu kwa kiasi kidogo. Unakuwa mkulima wa KUBATA kwa kuwa mwanachama, na ukishakuwa mwanachama wa KUBATA unakuwa tayari sasa kushiriki katika miradi yote ya kampuni hii. Na wanachama wa KUBATA unaingia kwa gharama ya shilingi 30,000. Lakini pia katika ufugaji wa nyuki ambao tumeelekezwa na msaidiishaji mtaalamu Mzee Chumu, ni kwamba unapokuwa pia unataka kufuga na kampuni hii, pia unakuwa mwanachama wa kampuni hii kwa gharama ya shilingi 30,000. Lakini pia unapata mikopo ya kilimo kwa sababu kwamba kampuni inakuwezesha kulima, na kama huwezi kulima kwa kiasi ulicho nacho, kampuni inakukopesha. Baada ya muda wa kuvuna unarejesha kile ulicholima, kile ulichokuwa umekopa bila kuwa na gharama yoyote ya kuongezeka, yani bila kuwa na riba yoyote. Kampuni yetu ina bidhaa mbalimbali. Kwa sasa hivi tuna mchele wa KUBATA kama unavyoona hapo mbele, tayari mchele unaozalishwa na kampuni hii. KUBATA ina bidhaa kama nafaka, mchele nimekuonesha hapo, lakini pia tunahusika na unga wa sembe, dona, unga wa lishe na ngano. Pia tunahusika na mboga mbalimbali kama maharage, samaki, dagaa, mboga za majani na kadhalika. Lakini pia tuna viungo kama mafuta ya alizeti, chai mbadala, nyanya, vitunguu, karanga, mchaichai, chumvi na sukari. Na pia kampuni inahusika na matunda mbalimbali kama ndizi, nanasi, parachichi, machungwa, mapapai, matikiti, matango na kadhalika. Lakini pia tunahusika na vinywaji kama maji, maziwa, juisi mbalimbali na vinywaji vyote ambavyo vinazalishwa Tanzania. Lakini pia kampuni hii pia inahusika na kilimo cha mihogo, na katika mihogo tunapata unga wa udaga na pia tunahusika na kilimo cha miwa, ambapo katika semina ya leo unatakiwa upate semina ya ufugaji wa semina ya kilimo cha miwa ambacho tunakiwekeza Tarime kwa gharama ya shilingi milioni 4.5 milioni kwa hekari moja. Tumeshafanya utafiti, tumegundua ya kwamba ukiwekeza katika kilimo cha miwa kwa shilingi milioni 4.5 milioni Tarime, mavuno yake ni milioni 17 ndani ya miezi 8 mpaka 10. Kwa hiyo karibu KUBATA kwa ajili ya kuwekeza kwenye kilimo cha miwa. Lakini pia tuna ufugaji kama tumeshasema, ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku, nyuki, samaki na bata. Kwa hiyo tunakukaribisha KUBATA kwa ajili ya uwekezaji wa kilimo, ufugaji, lakini pia uweze kupata masoko ya bidhaa zako. Muhimu, bidhaa ambazo tumejikita nazo ni bidhaa ambazo hutumika kila siku katika familia zetu, lakini malengo yetu ni kuwa ifikapo mwaka 2025 mwanakubata asitumie bidhaa ambayo si ya KUBATA. Tunamaanisha kwamba kufikia mwaka 2025 bidhaa zote ambazo zinatumika ndani ya katika zinazotokana na nafaka na ufugaji ziwe zinazalishwa na kampuni hii ya KUBATA. Sasa kwa nini wewe mwanachama wa KUBATA? Hiyo ni muhimu sana kuisikiliza vizuri. Ukishakuwa mwanachama wa KUBATA, jambo la kwanza utanunua bidhaa zetu kwa gharama nafuu. Utanunua bidhaa za kampuni kwa gharama nafuu. Jambo la pili, utapata gawio la faida. Yaani unapokuwa mwanachama wa KUBATA kwa gharama ya shilingi 30,000, baadaye ukamleta mwanachama mwingine unapata faida ya shilingi 10,000. Yaani mwanachama anapojiunga kwenye kampuni hii kwa gharama ya shilingi 30,000, wewe uliyemleta unapata faida ya shilingi 10,000 kwa kila wanachama utakaowaleta. Ukileta wanachama 100 kwenye kampuni ya KUBATA, tafasiri yake ni kwamba utakuwa umepata shilingi 100,000 kutokana na faida hiyo unaowaleta wale watu Kwenye kampuni ya KUBATA. Kwa nini tunakupa faida ya shilingi 10,000? Ni kwamba umetumia muda wako kuongea na yule mtu na umekuwa kama afisa masoko wa kampuni. Kwa hiyo na sisi tunajali ule muda uliotumia, tunakupa angalau gawio la faida la kiingilio kile anachokileta mwanachama wa KUBATA. Lakini pia ukishakuwa mwanachama utakuwa na fursa ya kupata mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali kama vile ambavyo tumepata tayari hapa kwenye ufugaji wa nyuki, lakini pia tutakuwa na kwenye kilimo. Na pia ukishakuwa mwanachama wa KUBATA utakuwa na nafasi ya kuwa mwanachama wa SACCOS. Kwa hiyo tuna SACCOS ya kampuni ambayo unajiunga kwenye kampuni hii, na faida ya SACCOS hii ni kwamba unaweka na kukopa. Na ndio maana tunasema unapokuwa mkulima kwenye kampuni ya KUBATA, SACCOS ndio inayokukopesha zile gharama ambazo unakuta umepungukiwa unapokuwa unafanya kilimo na kampuni hii au ufugaji. Lakini pia ukishakuwa mwanachama wa KUBATA unaunganishwa kwenye mfuko wa bima ya afya. Kwa hiyo ni faida mojawapo ambayo unaipata ukishakuwa mwanachama wa kampuni hii. Lakini pia mwisho unapata zawadi mbalimbali zinazotokana na kampuni hii. Tuna maana kwamba kwa mfano kwa mwaka huu 2021 tuna mchele. Atakayeonekana kwamba ndiye mlaji wa kwanza wa mchele kwa mwaka mzima, amekula mchele mwingi kuliko mtu mwingine wa kampuni hii, mwaka unaofuatia tunampa nafasi ya kula ule mchele kwa gharama zile, kwa kilo zile zile alizokula kwa mwaka uliopita bure, bila kuwa na malipo yoyote. Kwa hiyo maana tunakushauri kwa mwanachama wa kampuni hii, unapokuja dukani pale kuchukua mchele, wanakuandika tu jina kwamba leo umechukua mchele kilo 20, kesho siku inayofuata umechukua kilo 20. Baada ya hapo, tunapokuwa tunafanya mahesabu ya mwaka, tunagundua kwamba aliyekula mchele mwingi ni Joshua Marwa kwa mwaka 2021. Kwa mwaka 2022 Joshua Marwa atakula mchele wa kampuni bila kulipa gharama yoyote. Kwa hiyo ni miongoni mwa zawadi ambazo zinatolewa na kampuni hii, na hii ni kwa nafasi tu ya kuwa mwanachama tu. Usipokuwa mwanachama, nafasi yake ni kwamba utanunua bidhaa zote za kampuni kwa gharama zile zile za ambazo zinapatikana sokoni. Mwisho nimalizie kwenye kuifahamu KUBATA kwenye swala la mikopo ambayo tayari nimeshaisema kwa kifupi kwamba kampuni ya KUBATA inatarajiwa kuwa na wanachama wengi, huku asilimia kubwa wakiwa ni wajasiriamali. Hivyo kwa kutambua hilo, kampuni itaanzisha SACCOS ambayo ni maalum kwa wanachama wetu, ambayo itakuwa na masharti nafuu ya kukopa hususan katika miradi ya kilimo na ufugaji. Ili kwa mwanachama wa SACCOS kiingilio chake ni shilingi 30,000 tu. Mwanachama wa KUBATA mwenye sifa ya kujiunga na SACCOS ya KUBATA ni yule ambaye amejiunga na kampuni na kununua hisa angalau 100. Unapokuwa mwanahisa kwenye kampuni hii umenunua hisa angalau 100, ambapo kwa sasa tunauza hisa kwa shilingi 3,000. Sasa unaweza kujiuliza kwamba kwa nini tunataka wanachama wengi? Kampuni yetu hii tutasoma kwenye risala ambapo tunakumalizia, tuna malengo ya kwamba kufikia mwezi wa pili mwakani iwe ni kampuni ya umma. Tunataka wanachama wote, wananchi wote wa Tanzania wawe wanachama wa KUBATA. Kwa hiyo lengo la SACCOS hii ni kuhakikisha mwanakubata anayefanya kilimo au biashara hakosi mtaji wa kukuza kipato chake kwa kufanya shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Kila mwanachama, kila mwanakubata atakayejiunga na SACCOS na kufikia muda wa miezi 6, tumeweka malengo kwamba ukishafikisha miezi 6 katika SACCOS hii unakuwa sasa nafasi ile ya kuunganishwa na mfuko wa bima ya afya. Kwa hiyo kwa kifupi nilikuwa nasema ili ifahamu KUBATA. KUBATA kama nilivyosema inafanya kwa kifupi, hiyo ndiyo taarifa fupi ya kuifahamu KUBATA. Hiyo nao muda wetu umeenda, niruhusu baada ya kuwa nimesema tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu aliyotutendea, jina lake litukuzwe sana. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kutumia nafasi hii kukushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali kujumuika pamoja nasi kwa ajili ya kushiriki nasi katika uzinduzi wa kampuni hii ya Kuza Uchumi Kuboresha Afya Tanzania, yaani KUBATA. Mungu akubariki sana. Ndugu mgeni rasmi, pia tunapenda kutumia nafasi hii kushukuru wewe, kuwashukuru wageni wote waalikwa wakiongozwa na mkuu wa wilaya na waheshimiwa wabunge waliofika kwa ajili ya kujumuika pamoja nasi. Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, zaidi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha mipango yetu mbalimbali tuliyoipanga, hasa kutujalia afya njema, jina lake litukuzwe sana.
Ndugu mgeni rasmi, kampuni ya Kukuza Uchumi Kuboresha Afya Tanzania KUBATA ni kampuni ya Kitanzania ambayo imesajiliwa BRELA kwa usajili wa namba 15 16 28 85 0 na Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa tini namba 15 16 28 18 855, na kwa sasa tunaendelea na mchakato wa TCRA kwa ajili ya kutoa huduma za kimtandao. Kampuni yetu pia itakuwa inafanya kazi kwa kutumia online shopping. Kwa hiyo pia tunaendelea sasa hivi tunaelekea kupata kibali kwa ajili ya kufanya huduma hiyo ya online shopping. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya biashara nyingi kwa kutumia mtandao. Ndugu mgeni rasmi, kampuni hii bado ni changa, lakini inakuwa kwa kasi sana. Hii inatokana na mipango mizuri iliyoleta mafanikio. Hivyo basi ni jambo la kumshukuru Mungu wetu. Malengo ya kampuni. Ndugu mgeni rasmi, kampuni ya KUBATA ina malengo yafuatayo. Kwanza kabisa, kampuni hii ni binafsi, hivyo lengo la kwanza ni kuwa mpaka kufikia Januari 2022 kampuni hii iwe imesajiliwa kama kampuni ya umma, yani Public Limited Company, itakayowaunganisha wakulima na wafugaji wote Tanzania na nje ya nchi na kuwezesha kulima na kufuga kisasa. Na baada ya mavuno, kampuni itanunua mazao yote na baadaye kuandaa bidhaa ambazo zitauzwa kwa mawakala wa KUBATA kwa mfumo wa biashara ya mtandao, yani network marketing. Lengo lingine la kampuni hii ni kuwa kampuni inayoongoza kutoa huduma imara kwa haki na kuwezesha ukuaji wa uchumi wa kila mtu na mwanachama wake. Lengo linalofuata ni kumiliki mashamba makubwa mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Tuna malengo ya kumiliki mashamba makubwa kwa ajili ya kilimo maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Lengo lingine ni kuwa na miradi mbalimbali ya ufugaji nchini Tanzania, mfano ufugaji wa nyuki. Kama tulivyoona kwenye semina, tayari tumekuwa na mradi huo wa ufugaji wa nyuki. Kuchimba mabwawa na visima kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Haya ni malengo ya kampuni. Lengo lingine ni kuzalisha bidhaa mbalimbali zinazotokana na kilimo na ufugaji, mfano mafuta ya kupikia, mchele, unga, maharage, sukari, chai mbadala na kadhalika. Na lengo lingine ni kuzalisha vinywaji mbalimbali ikiwemo maji, juisi mbalimbali na maziwa. Ndugu mgeni rasmi, sasa tuzungumzie mafanikio yaliyopatikana ndani ya kampuni. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kumshukuru Mungu kwa mafanikio yaliyopatikana ndani ya kampuni hii kwa muda mfupi. Kampuni imefanikiwa kwa mambo yafuatayo. Kampuni imefanikiwa kuwaunganisha wanachama mbalimbali. Kampuni imefanikiwa kuwa na wanahisa mbalimbali. Mpaka sasa kampuni ina wanahisa 20. Kwa hiyo ndio maana tunatafuta wanahisa tuwe wengi ili tuweze kufanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa sana. Na kama nilivyosema, hisa za kampuni zinapatikana kwa bei nafuu sana, shilingi 3,000 tu kwa hisa. Lakini hisa za chini ni za 150,000. Ya, hapo ndio tunakaribisha kuwa mwanachama wetu. Kama una hisa ndogo sana zile za 150,000. Kampuni imefanikiwa kuwa na miradi ya ufugaji wa nyuki Tarime vijijini. Tayari tumeshapata maeneo ya ufugaji wa nyuki, na ndio maana katika semina, katika uzinduzi wa leo tumekuwa na semina ya ufugaji wa nyuki kwa sababu tayari tumeshapata eneo la ufugaji maeneo ya Tarime vijijini. Lakini pia kampuni imefanikiwa kuwa na mashamba kwa ajili ya uwekezaji wa kilimo cha miwa. Kama nilivyosema katika taarifa yangu ya awali, tumeshapata maeneo kwa ajili ya ulimaji wa miwa na nikasema ya kwamba hekari moja inaandaliwa kwa shilingi milioni 4,500,000, lakini faida ya mavuno ni shilingi milioni 17 ndani ya miezi 8 mpaka 10. Utakuwa umewekeza milioni 4,500,000, lakini ndani ya miezi 8 mpaka 10 utapata faida ya milioni 17 katika kilimo cha miwa. Sasa ndugu mgeni rasmi, niruhusu niseme changamoto mbalimbali za kampuni. Ndugu mgeni rasmi, kwanza ni ukosefu wa zana za kilimo kama vile trekta na gari la kusafirishia mazao na bidhaa. Mpaka sasa kampuni bado haina trekta. Tunaomba uwezesho wa kupata trekta na gari la kusafirishia mazao pamoja na bidhaa za kilimo. Na kama unavyoona mpaka sasa kiwanda chetu cha mchele hakiko Tarime. Kwa hiyo tunatumia gharama kubwa kwa ajili ya kufikisha mchele Tarime. Ukosefu wa bidhaa, ukosefu wa baadhi ya vifaa vya ofisini kama vile kompyuta mpakato. Ukosefu huo changamoto bado. Ukosefu wa wafadhili, pia tunatafuta wafadhili kwa ajili ya kufanikisha kampuni hii iweze kuwa kampuni Ya ndani na nje ya nchi. Kwa tunaomba pia utuwezeshe tuweze kupata wafadhili hao kwa ajili ya ukuaji wa kampuni ya KUBATA. Changamoto nyingine ni upungufu wa mtaji kwa ajili ya uendeshaji wa miradi mbalimbali ya kampuni, na changamoto nyingine ni ukosefu wa fedha za kutengenezea mfumo wa mtandao utakaotumika kuwaunganisha wanachama wote wa kampuni na kufanya biashara ya mtandao. Kampuni yetu inafanya kazi kwa kutumia mfumo wa mtandao, na mpaka sasa tumeshaongea na mtengenezaji wa mfumo na tayari mfumo unaendelea kutengenezwa. Changamoto tu malipo bado haijafanyika. Sasa naomba nitoe ombi kwako, ndugu mgeni rasmi, tunaomba mchango wako wa dhati kutoka moyoni mwako ili tuweze kuendesha mipango ya kampuni ikiwemo utengenezaji wa mfumo wa mtandao. Mfumo huu unagharimu kiasi cha Tanzania shilingi milioni 6. Tuweze kuwa na mfumo ambao unaunganisha Watanzania wote nchi nzima na nje ya nchi katika biashara yetu ya kampuni hii. Lakini pia tunaomba utusaidie katika ununuzi wa shamba ambao tayari tumeshalipata. Tumelipa kiasi kingine na kiasi kingine bado kinadaiwa kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya kilimo cha miwa. Pia tuna upungufu wa pia tunaomba utusaidie kupata gari ya kubebea mazao na bidhaa za kampuni. Lakini hii unaweza kutusaidia kupitia wafadhili mbalimbali na ndugu na marafiki ulio nao. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, nirudie tena kukushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali kuacha shughuli zako na kujumuika nasi hii leo kwa ajili ya uzinduzi huu. Mungu wa mbinguni akubariki sana.